Sawa, sawa.
Leo yote ukiona umeenda kule unataka mishahara yote, kama hamna asubiri na sisi kazi leo kiwanda tunafunga kazi mpaka alipe malipo yetu ndio tuingie kazini.
Miezi 4.
Miezi 4, unajua ndugu yangu katibu, watoto leo tuna yani sijui tuseme yani.
Sio miezi 4 tu, ni miezi 4 pamoja na NSSF.
Nisema miaka 5. Leo hii ukizungumza katibu tunakutuma uambie walipe yote, ukitoka hapa uambie yote, kama hamna basi.
Kwa jina naitwa Reginanti Joseph Ngaluhula Nyakunga. Tunachotaka sisi tulipwe mishahara yetu ya miezi 4. Tumetumika sana, tumetumika vya kutosha, tumedanganywa vya kutosha, tumevumilia. Sasa imefika mahali uvumilivu wetu umeishia hapa. Natambua yuko waziri wa kilimo, tumeenda mbali sana tukimtumia mkuu wa nchi. Taarifa hizi tunaomba zimfikie na angalie kwamba Watanzania wanataabika kwa kiasi gani. Mishahara miezi 4 sio kitu kidogo. Chai tumezigharamia kwa gharama kubwa mno, lakini leo hii ukienda shambani sio chai tena, imekuwa ni miti. Inasikitisha, inahuzunisha. Tuna familia lakini pia tuna ndugu wanaotutegemea. Tunatamani siku moja waje wafanye kazi kwenye eneo hili. Hawawezi kuja kufanya kazi mahali hapa kwa sababu hatutakuwa na chai tena, badala yake tutakuwa na miti.
Majina naitwa Pelegelina Lauliano Mbunda, ni mfanyakazi wa Kibenati. Lengo na madhumuni ya kukusanyika hapa ni kudai haki yetu ikiwemo mishahara pamoja na NSSF. Mimi ni mchumaji Itambo. Unaenda shambani kwa siku saizi sidhani hata kilo 500 au kilo 3,000 hadi 4,000 sidhani kama zinafika. Mtu gani asiyekuwa na uchungu hata kitendea kazi chake? Mashine zinakuwa mbovu, yaani utashangaa tu ni starter ndogo, fundi anaumiza kichwa. Wembe yani inayosababisha hizo chai zisiharibike, yaani unapita unachuma kama hujachuma. Ana uchungu na hiyo zao analopata. Hafu leo hii anarudi kwetu anatuambia hana hela, wakati mazao yanaharibika shambani. Atapataje hela wakati lile zao analiacha linaharibika? Yaani kiujumla, yani ndugu mtangazaji, ni Mungu tu ndo anayeturehemu. Sababu bora mimi ni kijiji jirani, chakula naenda kuchukua kijijini naleta. Changamoto kwa wale wageni, sababu mimi nina chakula halafu mwenzangu naona hana nini chakula, leo nitampa, kesho nitampa. Je, nitaweza kumpa kila siku? Sitaweza. Na yeye yule anayekuja kila siku kwangu hataweza kuvumilia, kwanza atajisikia aibu. Wewe utakuwa na moyo wa kusema ngoja nimsaidie mwenzangu, lakini yule anayepokea ataona aibu kwamba ni nini nimekuja kufanya nini. Mimi nimeanza kazi mwezi wa 9, mshahara wa mwezi wa 9 tulikuja kupata wa 11. Je, ningekuwa sina, yani sipo humu jirani, ningeweza kuvumilia? Na isitoshe nina familia na inasoma. Yaani tumezua picha mbaya hadi mashuleni sisi wazazi, wafanyakazi wa Kibenatini wasumbufu kutoa michango shuleni. Lakini sio lengo, huyu mzazi hana lengo la kutoa nini michango kule shuleni. Kulingana na kazi yeye anayoifanya hapati kipato chake kwa wakati.
Kwa jina naitwa Chesco Mligo, ni mfanyakazi wa muda mrefu hapa kampuni. Kwa hiyo nimeanza kazi mwaka 1993. Tokea huko nyuma kwa kweli kampuni yetu hii kampuni ilikuwa vizuri sana na mishahara ilikuwa inatoa kwa wakati. Tuna miaka 5 sasa hivi. Kwanza NSSF hajaingiza hata shilingi 100. Haya, mishahara yenyewe ni ya kusuasua. Analipa mwezi mmoja, tunafanya miezi 3 analipa mwezi mmoja. Ukidai mwezi mmoja anawalipa maneno. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatima yetu kuja leo hii hapa kwamba tuna miezi 4 sasa mshahara hatujapata, na watoto nitakuwa tuwapeleke shule, wamebaki wako nyumbani.
Haya, wengine kama mimi, mtoto mwingine yupo chuoni. Kwa hiyo nitakuwa hivi mpaka sasa hivi ninavyoongea hana chakula kule. Sasa sijui ni wa kike. Sasa sijui wenzangu wanataka atafute hela mwenyewe kule. Yule ni wa kike, sijui atatafuta hela mwenyewe. Sasa akirudi mimi aibu kwangu au ya kampuni. Sasa chonde, namuomba sana Mama Samia, kilio hiki cha wafanyakazi naomba akisikie. Na mwakani uchaguzi. Sasa sijui kama akiacha sisi tufe kwa hali kama hii, hapa pote kula zake zitapotea. Zitapotea. Kuna wabunge, kuna madiwani, kama wanasikia hili jambo, wanakuja tu kipindi cha kampeni kwamba naomba kula, lakini haangalii watu wake wanafanya nini. Tunataabika hapa mpaka sasa hivi tunataabika. Ukienda mitaani kukopa wanakuambia wewe mfanyakazi wa chai, hatukukopeshi, labda kwa riba. Sasa naenda pale nachukua 10,000 kwa shilingi 3,000. 10,000 unalipa 3,000. Sasa una laki 30,000. Hebu niambie kwa miezi 4 hii itakuwa shilingi ngapi? Nadaiwa mitaani, ananipa mwezi mmoja, nitalipa hiyo hela? Sasa nitaambuliwa kuuza vyombo na kuwekeza nyumba. Asante.
Ili waone namna ambavyo na DL watasaidia wakulima, kwa sababu hoja yetu sisi ni wakulima wetu wanasaidikaje, ama mengine yote sisi hayatuhusu. Kikubwa ni chai yetu inatokaje mikononi mwa wakulima na chai ambayo ni bora. That was the discussion ya jana.
Sio kampuni zangu peke yangu, jumla kwa upande wa chai kwa Tanzania kwa jumla. Lakini nashukuru Mungu kwamba suluhisho itapatikana sasa. Na ofisi ya KTDA, hata wakulima wataangalia mambo yao in advance, plan everything that wakifika mahali wa implementation kwamba hiyo program ambayo itasetiwa, wakulima watafurahi kwa sababu watapata hela on time na kila kitu, hata fertilizer, kushirikiana na serikali kuongoza njia ya kupata credits kwa wakulima wapate in a time, school fees ya wakulima kama wanataka wata introduce kwa banks, njia wako na system zao ambaye Tanzania wakipick pole pole wakulima kwa sababu wana run factory yenyewe, na tuko hapa tusaidia, hatuwezi wacha wakulima, tutakaa pamoja mpaka wapick ama waendelee, ndio tunawachilia.